Moja kati ya kitu positive kabisa ni ushirikiano kati ya watu ambao wanafanya kitu kimoja, yani kitu cha aina moja. Utanielewa baadaye ni kitu gani huwa anakuja kumaanisha siku hii ya leo. Tunafahamu kwamba Alikiba ametoa kile ambacho mashabiki zake walikuwa wakikitarajia kwa muda mrefu, na nilikuja na story ya Alikiba katika namna ambavyo atazindua album yake, na tayari tunavyozungumza sasa hivi amekwisha achia album kwenye all platforms za mitandao ya kijamii. And of course jana ndo ilikuwa amefanya listening party maeneo ya pale Serena Hotel. Wasanii mbalimbali kutokea ndani na nje ya Tanzania walitokea pale. I say kulikuwa kuna vibe. Kama ulikuwa unaweza kufuatilia kupitia YouTube channel yake, pia aliweza kuwa live na watu walikuwa wanaangalia wengi. Vibe ilikuwa ukiwa unasikiliza, ukiwa nyumbani, ukiwa unaangalia kutokea nyumbani, ukiwa pale ndio ilikuwa zaidi. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo amevifanya Alikiba kwa mwaka huu, I say big congrats kwake kutokana na hii album ambayo ameweza kuitoa. Patoranking alikuwa pale all the way kutokea Nigeria, Mould Elka all the way kutokea Ufaransa pia alikuwa pale, akina Nandy, akina Idris, Dully Sykes, wasanii wengine wakubwa wengi kutokea Tanzania pia walionyesha ushirikiano katika kusikiliza album ya ngoma 16 ambazo zinapatikana humo. Sasa kauli yangu ya kwanza kuhusiana na ushirikiano ama kushow love kati ya msanii na msanii mwingine ni kitu ambacho nimekuja kukileta baada ya Alikiba kutoa albamu yake siku ya jana. Sasa Harmonize ambaye kwa sasa yuko Marekani kule jijini California aliweza kushare cover ya album ya Alikiba ambayo ameweza kuitoa. Kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba hawa watu wawili wanafanya kazi moja tena pinzani. Kama tunafahamu kila mtu hapa ana upande wake. Harmonize ana upande wake wa mashabiki na kazi zake, Alikiba pia naye ana upande wake wa mashabiki, lakini aliweza kushow love kwa kuposti cover ya album ya Alikiba, na hakuishia hapo. Aliposti cover na kuandika maneno mafupi makubwa. Aliandika maneno ya Kiingereza yanayosomeka kama Big Tunes, akaweka kimoji cha King pale kwa namna ya kwamba King sasa ameshafanya yake. Big Tunes ina maana nyingi sana kwenye upande wa muziki, na wafuatiliaji wa muziki watakuwa wanaelewa nini maana ya Big Tunes, yani kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa weledi, kikali kinoma noma. So yeye aliweza kushare na kuandika hivyo. Tunafahamu tofauti wa Harmonize na Alikiba hauishii tu kwenye muziki ambao wanaofanya ama mashabiki, no. Pia tunafahamu kwamba ulianza muda mrefu. Tunafahamu Harmonize alitokea Wasafi, na kipindi kile pia Wasafi pamoja na Alikiba tunafahamu kwamba ni wapinzani pia kibiashara, lakini ilienda zaidi mara baada ya Harmonize kuwachukua wasanii wa Alikiba, namzungumzia Killy pamoja na Cheed, kuja upande wa pili kwa namna moja ama nyingine. Huenda aliwachukua yeye au wao wenyewe walitaka kwenda, hiyo bado haijakaa sawa ama haifahamiki, lakini ukweli ni kwamba walitoka kwa Alikiba kwenda kwa Harmonize. Na kweli pia Alikiba aliwahi kusema siku moja kwamba wasanii hao walipotoka kwake kwenda kwa Harmonize, yeye kwa namna moja ama nyingine aliumia. Kwa sababu ni wasanii ambao aliwakubali na aliwa introduce yeye kupitia Kings Music, na alipenda kufanya nao kazi na kufika nao mbali, lakini ndio hivyo waliamua kutoka kwenda kwa Harmonize in a good way, na wao wenyewe pia waliaga in a good way kwamba wameamua kwenda upande wa pili. Sasa pengine watu wanaweza wakaona kwamba kutakuwa kuna utofauti kwa namna yoyote ile kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, lakini si hivyo. Harmonize ameshare cover bwana kupitia Insta story yake na kuisifu album hiyo kwa kuandika Big Tunes kwa namna moja ama nyingine. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ame show love kwa Alikiba. Si hapo tu, kama nilivyokuambia, Alikiba amepata bahati kubwa sana ya wasanii, si tu wasanii wa muziki, waigizaji na watu wengine wengi kuipenda na kuisupport album yake kama jinsi ambavyo wasanii mbalimbali waliweza kutokea katika uzinduzi huo. Comments nyingi zinaendelea kutolewa kwenye mitandao ya kijamii kadri jinsi ambavyo album inaendelea kusikilizwa na kuangaliwa na mashabiki. Na tayari amekwisha toa video ya Oya Oya, ngoma ya kwanza inapatikana kwenye album hiyo, tayari ameshaiachia na iko kwenye YouTube channel yake. Tuendelee kuisikiliza kujua itafika wapi. Imetabiriwa mengi kwamba inaweza ikaja kuwa moja kati ya album bora sana na kuchukua pesa nyingi sana kwa ajili mpaka sasa hivi watu wameendelea kui-download na kuendelea Kuisikiliza kutokana na mikwaju ambayo inapatikana humu. Niliwahi kukwambia kwanza tayari kuna wasanii kama wanne hivi ama zaidi ambao wameshirikiana na Alikiba kutokea nchi za nje. South Africa, Black Diamonds pia wapo humu, na goma la Niteke limekuwa kama benga hivi katika listening party yake na kuonekana watu kuvibe nayo, ambapo wasanii hao kutoka South Africa pia wameshirikiana naye. Nyashinski pia kutokea Kenya amehusika katika uandaji wa album hii na kuwepo pia, na pia Sauti Sol wametokea pia kwenye album hii na wasanii wengine wengi sana kutokea hapa Tanzania. Lakini kikubwa zaidi Alikiba ambacho watu wamemsifia ni kwamba amedumisha muziki wa Bongo Flava na hajacheza kabisa ama hajaenda mbali kabisa na muziki wa Bongo Flava, yani kuitambulisha vizuri kabisa nchi ya Tanzania na muziki asili kutokea nchi ya Tanzania. Hongera sana kwake Alikiba. Hizi ni updates kutokea hapa MwanaHalisi na mimi ni Matilda Peter. Endelea kufuatilia, kusubscribe for more updates, usikae mbali na channel yako.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.